Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin, ama ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Adabu Unwanu Saada. Tuko katika nukta ambayo inasema fadlul adabi wal khuluqul hasan, fadhila za adabu na akhlaqi zilizokuwa njema. Tumekwishaona kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema, akhlaqi zilizokuwa njema. Kwenye ibada zake za usiku alikuwa akimwomba Allah amuelekeze katika tabia zilizokuwa njema, amweke mbali na tabia zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo leo tunaendelea mahala tulipofikia, tungali tunazungumzia fadhila za adabu. Tunafika mahala ambapo shekhe kasema innal khuluqa alhasana huwa albirru, kwa hakika akhlaqi njema, tabia njema ndiyo wema. Tabia njema ni wema, tabia njema ni wema, ni katika wema. Wa huwa mi'yaru alkhairiyya, tabia njema ni kipimo cha vitendo vya kheri. Tabia njema ni kipimo cha vitendo vya kheri, ni mizani ya vitendo vya kheri. Alam tasma' ila qawlihi sallallahu alayhi wasallama, hivi haujasikia kauli ya Mtume sala na salamu zimshukie aliposema inna min khiyarikum ahasinakum akhlaqa, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hakika mbora wenu ni yule ambaye anayekuzidieni tabia njema. Ya subhanallah, bimaana watu wawili wote Waislamu, mmoja na tabia nzuri kuliko mwingine, huyu wa tabia nzuri ndiye bora kuliko huyu ambaye hana tabia njema. Pia akasema kwenye hadithi ambayo alipokea Imam Muslim, albirru husnul khuluqi, wema ni kitu gani? Wema ni kitu gani? Wema ni tabia njema. Wema ni tabia njema. Albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Hadithi maarufu kwenye 40 Nawawi. Akaendelea kusema mtunzi wa kitabu, wa innal adaba ar-rafi'a wal khuluqa al-karima amalun adhimun yudari'u as-siyama wal qiyam. Kwa hakika adabu iliyokuwa juu, adabu iliyokuwa juu, akhlaqi zilizokuwa tukufu, amalun adhim, ni matendo yaliyokuwa makubwa. Bimaana ukiwa na adabu njema, ukiwa na akhlaqi njema, elewa kwamba kuwa kwako na adabu ni matendo tukufu ambayo unakuwa umeyatenda. Haya matendo yudari'u siyama wal qiyama, yanafanana au yanashabihiana na siyam na qiyamu layli. Mtu anaweza akajiuliza, inakuwaje mtu mwenye adabu, tendo la kuwa na adabu lije kuwa sambamba na siyamu na qiyamu, inakuwaje? Amesema hivyo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, innal mu'mina la yudrika bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qa'imi, hakika mwaminifu hupata, yani kutokana na akhlaqi zake njema hufikia daraja ya mwenye kuswaumu na daraja ya mwenye kusimama usiku. Hadithi amepokea Imam Abu Daudi na ni hadithi iliyokuwa sahihi.
Nini maana yake haya masala? Hii hadithi anasema Ibn al-Mubarak, Allah amrehemu, husnul khuluq, tabia njema. Anatufasiria tabia njema kwenye hii hadithi. Husnul khuluq, tabia njema, huwa bastul wajhi, ni kuachilia uso wako uwe wa bashasha, uso uwe ni wenye furaha, wenye tabasamu. Hapana kukaa unakunjia kunjia watu uso kila wakati, unawanunia watu, unawakasirikia watu. La, achilia uso wako. Wa badhlul ma'ruf, tenda mema, tenda mema. Wa kaful adha, kataza mabaya, ziwia maudhi yote. Hakikisha mwanadamu mwenzako asidhuriki, asinunguniki sababu yako wewe, bali hakikisha ndugu yako Muislamu au mwanadamu yoyote anapata furaha kupitia wewe. Hii ndio tabia njema. Weka furaha ndani ya kifua cha ndugu yako Muislamu. Weka furaha ndani ya kifua cha ndugu yako Muislamu. Hii hadithi inafasiriwa na hadithi nyingine ambayo ilipokelewa na Imamu Al-Hakim. Anasema innal mu'mina la yudrika bihusni al-khuluqi darajati qa'imi al-layli wa sa'imi an-nahar. Hii ni sharhu ya hadithi tuliyotangulia hapo mbele. Bimaana hakika mwaminifu kupitia matendo yake aliyokuwa mazuri hufikia daraja ya anayesimama usiku na anayeswaumu mchana. Daraja anayesimama usiku na anayeswaumu mchana. Kwa hiyo tabia yako njema utakayoitengeneza wewe itakufikisha kwenye daraja mwenye kuswaumu. Weka furaha ndani ya kifua cha ndugu yako Muislamu. Haya ndio yanayotakikana. Kuna hadithi moja maarufu, watu wengi wanaizoea sana kuitumia, hadithi ya Ibn Umar ambayo inasema kwamba jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ayu nasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependwa kwa Allah zaidi? Wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, na ni matendo yapi yanayopendwa na Allah zaidi? Faqala Rasulullah, Mtume akasema, ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnasi, anayependwa na Allah zaidi ni yule anayewanufaisha wenzake zaidi. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslimin, na matendo yanayopendwa na Allah zaidi ni furaha unayoiweka kwa Waislamu. Au takshifu anhu kurba, au kamuondolea Muislamu matatizo. Au taqdi anhu daina, au kamuondolea deni. Au tatrudu anhu jaw'a, au kamkimbizia njaa ukampa chakula. Kisha akasema, wala in amshiya ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra, kutembea na ndugu yangu kwenye haja zake, ni kumsaidiza ndugu yangu shida zake, kuwa naye pamoja ni jambo ambalo nalipenda zaidi kuliko kukaa itikafu mwezi mzima ndani ya msikiti wangu huu, bimaana Masjid Nabawi, fi Masjid al-Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila akhir al-hadith, mpaka mwisho wa hadithi. Hii hadithi maarufu inazoeleka sana, lakini maal asaf hii hadithi sio sahihi, na nimeitaja kwa kutaka kuonesha kwamba vile sio sahihi, bali ni dhaifu jiddan. Hata wengine wanazuoni wakasema kwamba ni maudhuu, imepachikwa. Lakini kupachikwa kwake haijamaanisha kwamba haifai kuyatenda haya mambo, kuweka furaha kwa ndugu yako Muislamu, kumsaidiza shida zake. La, kumsaidia ndugu yako Muislamu ni jambo linalohitajika, ni jambo linalotakikana. Kwa hiyo katika tabia njema Ni kumsaidiza ndugu yako kwenye haja zake, kumsaidiza ndugu yako kwenye shida zake, matatizo yake umsaidize. Weka furaha kwa ndugu yako Muislamu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizanini kwenye mambo ya wema na kiucha Mungu, na wala msisaidizani kwenye mambo ya maasi na mambo ya kiuadui. Sheikh akaendelea kusema balil khuluqul hasan min athqali al-a'mali fil mizan, bali tabia njema ni katika vitu ambavyo vitakuwa na uzito mkubwa katika mizani siku ya Kiyama. Allah tujalie miongoni mwa watu wenye tabia njema. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min shay'in athqalu fi mizani al-'abdi yawma al-qiyamah min husni al-khuluq. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na Abu Daudi kwamba hakuna kitu ambacho kitakuwa kizito kwenye mizani ya mja siku ya Kiyama kuliko adabu iliyokuwa njema. Adabu iliyokuwa njema ndicho kitu kizito, ndicho kitu cha kipekee, au ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuja kuongezea uzito siku ya Kiyama. Akaendelea kusema pia, kama annahu laysa yakhfa anna husna alkhuluqi sababu dukhuli aljanna, kama vile vile haifichikamani, kila mtu anafahamu haifichikamani kwamba tabia njema ni sababu ya kuipata pepo ya Allah. Miongoni mwa vitu ambavyo vyaweza kusababishia kwenda ndani ya pepo ni tabia njema. Bal huwa min a'zami asbabi dukhuliha, bali ni katika vitu ambavyo ni sababu kubwa, yani miongoni mwa sababu kubwa kubwa za kukupeleka peponi wewe ni kuwa na tabia iliyokuwa njema. Faqad suila sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, kunako vitu ambavyo vitamuingiza mtu peponi kwa urahisi, au vitu ambavyo ni vingi vitakuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taqwallah wa husnul khuluq, ni kumcha Allah na kuwa na tabia njema. Hadithi amepokea Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo kumcha Allah ni sababu ya kukupeleka peponi. Tabia njema ni sababu ya kukupeleka peponi. Inabidi watu kujipamba kwa hizi sifa, watu kujipamba kwa hizi akhlaq. Bal innahu la yartaqi bi sahibihi ila a'la almanazili wa ashraf almajalisi, bali tabia njema inampandisha mwenye nayo, mwenye ile tabia njema inampandisha mpaka manzila ya hali ya juu na nafasi iliyokuwa tukufu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ambayo tuliitaja hapo mwanzo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minkum minni majlisa yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, kwa hakika miongoni mwenu ambaye ninampenda zaidi na ambaye yuko karibu na mimi zaidi miongoni mwenu, na yule ambaye atakayekuwa karibu na mimi atakuwa na nafasi yangu, yani tutakuwa nafasi ya ukaribu sana mimi na yeye siku ya Kiyama. Ahasinakum akhlaqa, ni yule ambaye anakuzidieni tabia njema. Hii iko wazi kabisa. Hiyo ni sehemu gani? Fa ayu majlisin fil janna ashraf min majlisi alayhi salatu wassalam. Peponi hivi kuna sehemu ambayo itakuwa ni tukufu kuliko sehemu ambayo mtume atakuwepo? Kalla, haiwezekani. Mahala ambapo mtume atakuwepo ndipo mahala ambapo patakuwa ni patukufu. Fahani'an li sahibil khuluqil hasan, pongezi kwa mtu mwenye tabia zilizokuwa njema, pongezi kwake. Akaendelea kusema Sheikh, wa min fadli alkhuluqil hasan, na miongoni mwa tabia njema, miongoni mwa fadhila za tabia njema, anna sahibahu maw'udun bibaitin fi a'la aljanna, kwamba mtu mwenye tabia njema ameahidiwa kujengewa nyumba peponi. Ya subhanallah, mtu mwenye tabia njema ameahidiwa kujengewa nyumba peponi, kama alivyosema Mtume sala na salam zimshukie, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa wa bibaitin fi wasatil janna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha wa bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluqu. Hadithi amepokea Imam Abu Daudi na Imam Ibn Majah na Imam Tirmidhi na ni hadithi hasan. Nini maana yake? Ana zaimun, mimi nachukua dhamana. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua dhamana, anachukua dhamana ya mtu kwamba atajengewa nyumba fi rabadil janna, pembezoni pembezoni mwa pepo. Rabad ay hawali au atrafi, pembezoni pembezoni mwa pepo, pembezoni. Mtu gani ambaye atajengewa nyumba pembeni pembeni peponi mle mle ndani? Lakini man taraka almiraa wa in kana muhiqa, ni yule mwenye kuacha mijadala, kuacha madebate tofauti yasiyokuwa na manufaa, hata kama anastahiki kufanya debate. Mfano, mtu umeenda kwenye Facebook, umeona vitu vimeandikwa, mwingine anakuja pale anaweka ubishi, na wewe unakwenda tu unaanza kubisha. Hii haifai katika tabia njema. Achana na masala ya mijadala, sawa iwe mitandaoni, sawa iwe hata sio mitandaoni. Mijadala isiyofaa achana nayo. Leo watu hatujali, watu tunapenda sana kukokotana, kidogo tu mijadala, kidogo tu mijadala, sio katika tabia njema. Mijadala isiyokuwa na manufaa sio katika tabia njema. Mijadala isiyokuwa na malengo mazuri si katika tabia njema. Wa bibaitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha. Pia Mtume anasema nachukua dhamana ya mtu atajengewa nyumba katikati ya pepo. Mtu gani huyo? Ambaye atakayeacha kusema uongo hata kwamba yuko anatania. Leo kuna mtu anamtania mwenzake kwa kumdanganya. Inafika tariki 1 mwezi wa 4 anamdanganya mwenzake eti kuwa anatania. Huyo mtu anaikosa nyumba ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bibaitin fi a'la aljanna, hivyo hivyo nachukua dhamana ya kwamba mtu atajengewa pepo, atajengewa nyumba juu ya pepo, bimaana sio eti pepo hii alafu juu yake, la, bimaana tunafahamu kwamba vile aljannatu darajati, pepo ni madaraja, ni kupanda juu. So, kule mwanzo mwanzo kwenye pepo, mwanzo mwanzo juu kabisa, yani pepo ya juu atajengewa nyumba mtu gani? Liman hasuna khuluquhu, mtu ambaye tabia zake zitakuwa njema. Watu watatu kwenye hii hadithi Mtume aliwachukulia dhamana ya kwamba watajengewa nyumba peponi: mwenye kuacha mijadala, mwenye kuacha uongo, mwenye kuwa na tabia njema. Watu tusifike, tuache masala ya mijadala, mambo ya kubishana bishana hovyo, weka pembeni. Tafuta elimu, fanya ibada, lingania watu kwenye haki. Ikihitajika kufanya munakasha na mtu wa mujadala, imehitajika yalla, lakini kama haijahitajika, sio kila mujadala ni wa kuingia yemo, mengine yapuuze. Anasema Shekhe, wa mimma yadulluka ala ahmiyati al-adabi wa rif'ati sha'nihi fi hadha ad-din, na lile ambalo linakuonesha umuhimu wa adabu na kuinuka kuwa juu kwa adabu. Jambo hili la adabu katika dini yetu hii ya Uislamu ni yale amekuja katika wana wa elimu waliotutangulia na wa kisasa, min alhaddi alayhi walhathi ala alakhdhi bihi, kuhimiza jambo hilo na kuhimiza watu kushikamana na hicho kitu. Ndio maana Sheikh anasema walaka an ta'lama annahum, lazima ujue ya kwamba wao waliotutangulia kanu yataallamuna al-adaba kama yataallamuna al-ilma, wamekuwa wakisoma adab kama walivyokuwa wakisoma elimu. Walikuwa wakisoma adab kama walivyokuwa wakisoma elimu. Kadhalika, bal qad yuqaddimunahu ala alilmi au ala kathirin minhu, bali walikuwa hata wakiitanguliza adabu kabla ya elimu. Watu wanaenda kuisoma adabu kabla ya kwenda kuitafuta ilmu. Maarufu Imam Malik rahimahullah alipoenda kusoma kwa shekhe wake Rabii, kama sikusahau, mama yake alimwambia nenda ujifunze adabu ya Rabii kabla ya kuchukua elimu yake. Kumbe inabidi watu tujifunze kwanza adabu, na walimu pia wawe ni wenye adabu, kutaka wanafunzi waige adabu iliyokuwa njema. Ndio maana ukienda kusoma kwa mtu wa bidaa utajikutana umeiga zile bidaa. Kumbe soma kwa watu wa kheri ili upate kuiga kheri kutoka kwao. Sikiliza Ibn Mubarak Allah mrehemu aliposema, qala li Makhlad ibn al-Husayn. Hapo ameandika Ibn al-Husayn, lakini hiyo alifu hamna, ni Makhlad ibn al-Husayn. Anasema nahnu ila kathirin min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-hadithi, sisi tunahitajia adabu sana kuliko jinsi tunavyohitajia hadithi. Bimaana inabidi tusome adabu kwanza kwa sana, tuwe watu wenye adabu, tuadabike, tupambike na akhlaqi njema, kisha tuende tukasome ilmu sasa. Katika riwaya nyingine, nahnu ila qalili min aladabi ahwaju minna ila kathiri min alhadithi. Ukiwa na adabu ndogo, tukisema adabu ndogo maana yake sio ukosefu wa adabu, bimaana ukawa tuko na percent ndogo ya adabu, ni bora kwako wewe kuliko kuwa na ilmu kubwa. Kuna mtu yuko na ilmu kubwa, matusi ni yake, kuteta ni vyake, ukosefu wa adabu tu. Na mwingine yuko na elimu ndogo na pia yuko na adabu, au yuko na elimu nyingi, yuko na elimu ndogo lakini akawa ni mwenye adabu nyingi, huyu ni bora. Adabu inahitajika. Hizi riwaya zote, ya kwanza ya Ibn Mubaraka ilipokelewa na Imam al-Khatib al-Baghdadi kwenye Al-Jami'u li Akhlaqi Rawi. Kisha ya pili ni kauli pia ya Ibn al-Mubaraka kutoka kwa Makhlad ibn al-Husayn, inapatikana kwenye kitabu kinaitwa Al-Muhaddith al-Fasil. Nyingine athari ya Ibn Sirin akisema kanu yataallamuna al-hadiya kama yataallamuna al-ilma, wamekuwa wakijifundisha akhlaq. Al-hadiyu maana yake as-suluk wal akhlaq, tabia njema na mwenendo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo wema waliotutangulia masahaba wamekuwa wakijifundisha akhlaqi njema kabla ya kwenda kuisoma ilmu. Ibrahim ibn Habibi ibn Shahid anasema qala li abi, baba yangu amenambia, ya bunai, ewe mwanangu, iti alfuqaha wal ulama, iti alfuqaha wal ulama, nenda kwa wanazuoni wa fiqhu, kwa wasomi, wataallam minhum, na uchukue elimu kutoka kwao, wa khudh min adabihim wa akhlaqihim, na uchukue kunako adabu zao na akhlaqi zao. Yani soma adabu kwa walimu zako, soma akhlaqi njema kwa walimu zako. Fa inna dhalika ahabbu ilayya min kathiri min alhadithi, kwa hakika kuisoma adabu, kuisoma akhlaqi njema ni jambo nalipenda zaidi kuliko kwenda kusoma ilmu iliyokuwa kubwa. Ndio maana mtoto wako unapompeleka kwenda kusoma, mtafutie mwalimu mwenye kuwa na akhlaqi njema, kwa sababu daima tunasema kwamba mtoto hulelewa kunako mahala tatu. Sehemu ya kwanza ambapo mtoto anachukua tabia ni kwa wazazi, nyumbani kwao. Sehemu ya pili mtoto anachukua akhlaqi kwenye mujtamaa wa rafiki zake wanaomzunguka. Sehemu ya tatu mwanadamu au mtoto anachukua akhlaqi shuleni. Kimpeleka kwa mwalimu mbovu, mtoto ataiga vile vile. Leo nakutana mtu ni msomi wa dini ya akhi, subhanallah, matusi ya laana ndiyo aliyojaa ndani ya kinywa chake. Huyu sio mtu wa kumpelekea mtoto wako asome. Mtoto atajifunza nini? La shaka atajifunza akhlaqi zilizokuwa sayia. Mwalimu kazi yake ni kutetana, mtoto atajifunza nini? Kuteta. Kumbe mchagulie mtoto wako Mwalimu aliyekuwa na akhlaqi njema, kirafiki kilichokuwa bora. Anasema mtunzi wa kitabu, wayaqulu al-Qarafi, anasema Imamu al-Qarafi ambaye ni Shihabuddin Ahmad ibn Idris al-Qarafi, mmoja katika wanazuoni wa Malikia, kwenye kitabu chake Al-Furuqu anasema qala Ruwaimun libnihi, Ruwaim amemwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, ij'al amalika milha, matendo yako yajalie kuwa ni chumvi, matendo yako yajalie kuwa ni chumvi. Wa adabaka daqiqa, na matendo yako na adabu yako ijalie kuwa ni unga. Nini maana yake ya maneno? Sikiliza. Ay istakthir min al-adabi hatta takuna nisbatuhu fil kathrati nisbata ad-daqiqi ila al-milhi. Jalia, zidisha wingi wa adabu mpaka kiwango cha wingi wa unga kwenye chumvi kiwe kikubwa. Nini maana yake? Bimaana ukichukua daqiq, unga ambao unakandiwa hemo mikate, ukishakuwa uko na unga, yani farini, unataka kutengeneza mikate au unataka kutengeneza chapati, unahitajia kuweka hemo chumvi. Kuna vitu viwili, kuna unga, kuna chumvi. Kipi ambacho kinakuwa kingi? Chumvi ndio inakuwa nyingi kuliko unga au unga ndio unakuwa mwingi kuliko chumvi? La shaka unga ni mwingi kuliko chumvi. Basi huyu unga ndio jalia kwamba ndio adabu, kisha hii chumvi jalia kuwa ndio matendo yako. Bimaana adabu iwe kubwa, iwe nyingi kuliko matendo yako. Pambika kwa adabu. Wa kathiru min al-adabi ma'a qalili min al-amali salih khairun min kathiri min al-amali ma'a qillati al-adab. Ya subhanallah. Bimaana adabu nyingi na matendo yaliyokuwa madogo. Mtu yuko na matendo machache lakini akawa na adabu iliyokuwa nyingi, ni bora kwake yeye kuliko kuwa na matendo mengi kisha akawa mkosefu wa adabu. Mtu anasali sala tano ila mkosefu wa adabu, anaswaumu mkosefu wa adabu, sala za suna zote anapiga mkosefu wa adabu, saumu za suna anapiga ila mkosefu wa adabu. Mwingine naye anasali sala za faradhi, swaumu za faradhi, ila zile za suna unakutana ni mara moja mara moja, lakini mashallah amesifika, amepambika kwa akhlaqi zilizokuwa njema. Huyu ni bora, huyu ni bora. Kwa hiyo watu tupambike, tusifike na tabia zilizokuwa njema. Watoto zetu, ndugu zetu, tuwahimize kuwa na tabia njema. Sisi wenyewe kwanza tupambike na tabia njema, itakuwa ni urahisi wanaotutazama kuiga tabia zetu. Hata maamuma zetu wanapotuona tabia zetu njema, ni virahisi wao kutuiga, ni virahisi wao kupokea yale ambayo sisi tunayoyatekeleza. Hizo zilikuwa ni fadhila za kuhusikana na ubora wa adabu njema, ubora wa akhlaqi zilizokuwa njema. Naam, tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Tunaomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, Allah tupatie mwisho mwema, Allah tujalie akhlaqi njema iwe ndio pambo letu undani na uwinje wetu. Allah tujalie akhlaqi njema iwe pambo letu undani na uwinje. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kumfuata mtume hakan kwenye matendo na kwenye kauli, matendo ya dhahiri na ya batin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.